Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa taarifa za michezo pamoja na dondoo zote za burudani, ni kukaribishe tena kukusomea habari hii na taarifa kubwa ambayo imeweza kutangazwa kupitia peji za mitandao ya kijamii yote ya Young Africans. Kwa hiyo ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, kabla sija kusomea zaidi na kukutafsiria na kuyajadili yale ambayo yameweza kuleta huzuni midomoni lakini pia usoni kwa wanayanga. Kumekuwa na matatizo mengi safari hii Yanga tunaona msimu mgumu ambao unaipitia timu ya Yanga, licha ya kuwa ilikuwa ikifanya vizuri, lakini sasa hivi imekuwa katika wakati na kipindi ambacho majonzi pamoja na furaha imepotea kabisa, na haya yote ni kutokana na jinsi ambavyo mambo mengi yanazidi kuibuka kila siku. Yanga imekuwa kama na kipindi kimoja ambacho sidhani kwamba viongozi pamoja na mashabiki watakisahau kipindi hiki. Kwa jinsi ambavyo taarifa nyingi zimekuwa zikijili na zikitolewa, ndivyo ambavyo mashabiki wamekuwa kama wakivunjika moyo hivi na kuweza kupoteza matumaini na kikosi cha Yanga African. Kikosi cha Yanga maboresho yake yalikuwa ni makubwa mno, jinsi ambavyo sajili zilivyoweza kufanyika pale awali kabisa mwa misimu hii, tuliona jinsi ambavyo wachezaji wengi wakiletwa pale klabuni Young Africans, lakini mwisho wa siku tukashuhudia Yanga hii hii ambayo ilikuwa ikitoa matokeo bora kwa wachezaji pamoja na kusababisha timu kuwa timu bora zaidi, lakini bado sasa hivi imeonekana kuzorota, mambo kuwa chini zaidi ya chini, yani kiasi kwamba watu wenyewe wanashangaa kwamba imekuwaje, mambo kwa nini yawe hivi, kwa nini timu yetu ya Young Africans iende hivi? Hao ndio mashabiki wa Yanga jinsi ambavyo wamekuwa wakizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibrahim Bacca miongoni mwa beki wakubwa mno, nao pia wameonekana kutopendezwa na hali hii.